Mojawapo kubwa sana ya wewe kukusaidia kufanikiwa ni uwezo wako wa kufanya maamuzi pale inapohitajika. Wataalamu wanasema kwamba watu waliofanikiwa ni watu ambao wanafanya maamuzi bila uoga, lakini wanafanya maamuzi sahihi. Kwa sababu kumbuka, leo ulipo hapo ni matokeo ya maamuzi ambayo uliyafanya jana, na utakapojikuta kesho ni matokeo ya maamuzi ambayo umeyafanya leo. Kwa maneno mengine, maamuzi yako ni sehemu kubwa sana ya hatima yako. Na leo kuna aina tatu ya maamuzi ambayo nimejifunza kwamba ili mtu yote afanikiwe lazima ayafanye maamuzi hayo bila uoga, na ndio ambayo ningependa nikushirikishe ili na wewe uanze kuyafanya maamuzi hayo kuanzia leo, ili ungane na watu ambao wanakwenda mbali kwenye maisha yako. Aina ya kwanza maamuzi ya kuyafanya ni tunasema ni maamuzi kuhusiana na hatima yako. Moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanakosea kwenye maisha yao ni kukaa muda mrefu bila kufanya maamuzi muhimu ya maisha yao. Tunasema wanajiweka kwenye kitu tunaita suspense situation. Wanakaa katika hali ya kukaa kama vile hajui afanye nini kwa muda mrefu. Maamuzi hayo yanaweza kawa yanahusiana na kazi yako. Pengine uko katika kazi ambayo hauipendi sasa hivi. Uko katika kazi ambayo haikulipi vizuri. Upo katika kazi ambayo unatamani kuibadilisha. Upo katika kazi ambayo pengine unafanya vitu kinyume na ethics zako, kinyume na vitu ambavyo vinakuongoza kwenye maisha yako. Na wakati wote unapoendelea kukaa katika kazi bila kufanya maamuzi, tafsiri yake ni kwamba unaendelea kujichelewesha. Au upo katika mahusiano, unajua kabisa mahusiano huyu mtu hanipendi na hatutakuja kuweza kuoana. Kwa kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na maamuzi, lakini maamuzi aina ya kwanza unatakiwa kuyafanya ni kuhusiana na hatima yako, kuhusiana na kesho yako. Je, umekwisha kufanya maamuzi kuhusiana na kesho yako, kuhusiana na elimu yako, kuhusiana na taaluma yako? Usimwachie mtu yote yule afanye maamuzi kwa niaba yako. Unachotakiwa kuzingatia na kujua ni kwamba maamuzi kuhusiana na hatima yako yako mikononi mwako. Kwa leo, jaribu kujiuliza, kuna maamuzi yote ambayo bado hujayafanya kuhusiana na maisha yako, pengine kuhusiana na mahusiano, pengine kuhusiana na kazi, pengine kuhusiana na kesho yako, pengine kuhusiana na kitu chochote kile. Lakini kama inahusiana na hatima yako, maamuzi hayo ni wajibu wako wewe kuyafanya. Kaa chini na ufanye maamuzi leo. Usiendelee kukaa muda mrefu kabla hujafanya maamuzi ambayo ni ya msingi na ya muhimu kwenye maisha yako. Uamuzi wa pili ambao kila aliyefanikiwa, na kama wewe unataka kufanikiwa lazima ufanye kwenye maisha yako, ni uamuzi wa kusamehe na kujisamehe. Mara nyingi sana kuna mambo mengi yanakuwa yamefanywa katika maisha yetu, na kuna watu ambao wametufanyia vitu ambavyo hatujafurahishwa navyo na vimetuachia vidonda na maumivu katika maisha yetu. Kumbuka, kusamehe sio jambo la hisia, kusamehe ni jambo la maamuzi. Kwa hiyo lazima ufike sehemu uamue kumsamehe mtu ambaye amekutendea visivyo, amekusababishia maumivu au amekusababishia matatizo kwenye maisha yako. Sio unamsamehe kwa sababu alichofanya unakikubali, hapana. Umsamehe kwa sababu yake, unamsamehe kwa sababu yako wewe mwenyewe. Lakini katika kusamehe pia tunasema lazima pia uwe na uwezo wa kujisamehe. Kuna watu wamefanya mambo ambayo wanajutia maisha yao yote, wanatamani kama kile kitu wangekirudisha nyuma na kisingekuwa kimetokea tena. Lakini kumbuka, kilichotokea huwezi tena kukirekebisha. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba lazima uamue kujisamehe. Fika sehemu useme ni kweli niliboronga, ni kweli I messed up on this, lakini ninaamua kujisamehe maisha yangu. Lazima ujitangazie msamaha wako mwenyewe. Na kama hujawahi kufanya, leo ningependa ufanye hivyo kwa sababu una faida kubwa utaipata kwako katika maisha yako. Samehe aliyekukosea, samehe aliyekuudhi, samehe aliyekutendea mabaya, lakini pia na wewe mwenyewe uweze kujisamehe. Uamuzi wa tatu ambao ni wa msingi sana lazima ufanye kwenye maisha yako, tunasema ni uamuzi wa kujikubali. Uamuzi wa kujikubali wewe mwenyewe. Tunaishi katika dunia ambayo watu wako negative, watu watakwambia mabaya yako mengi, lakini hawatakwambia mazuri yako. Kwa hiyo moja uamuzi wa msingi ambao unatakiwa ufanye ni kujikubali. Kubali kwamba una uwezo, kubali kwamba una future nzuri, kubali kwamba wewe unaweza. Wakati mwingine kubali hata muonekano wako jinsi ulivyo, kwamba ndivyo ulivyo na muonekano wako ni mzuri na utafika kule ambako unataka kwenda. Watu wengi sana hawajaweza kujikubali. Kumbuka siku zote usipojikubali hakuna mtu ambaye atakukubali. Kwa hiyo jiamini kwamba unaweza. Usijali yale ambayo yamewahi kukutokea kwa kuonyesha kwamba huwezi. Amua kabisa kwamba kuanzia leo mimi ninaweza, mimi nitafanya. Nilipokuwa mwanafunzi wakati nasoma, niliamua kujikubali kwamba ninaweza kuwa mwanafunzi bora kitaifa, na ikawezekana. Kila siku asubuhi nilikuwa najiambia I'm genius, I'm intelligent, I'm smart. Maneno haya nilikuwa najiambia mwenyewe, hakuna mtu alikuwa ananiambia, najiangalia kwenye kioo na najiambia. Lakini nini nilichokuwa nafanya? Nilikuwa nafanya mind reprogramming, najaribu kujiambia vitu ambavyo ni sahihi ili nipate right self identity, niweze kujitambua vizuri. Leo yako haya mambo matatu ambayo ningependa uyaamue, lakini ningependa kusikia kutoka kwako kwa maisha unayoishi sasa hivi, kwa hatua ya maisha ulionayo. Unaweza kucomment hapo chini ukaniambia ni uamuzi gani unafikiri ni wa kwanza kabisa unatakiwa ufanye kwenye maisha yako ili ufanikiwe.
Ukiniandikia nitafurahi sana unapoendelea kujifunza. See you at the top.